Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Chibu D pamoja na mtoto wake bwana Simba mdogo.
Simba. Simba mdogo. Manake hao yaani ukiweka Simba unaweka Simba mdogo. Simba kwa manake wanafanana kila kitu. Kwa hapo ndio maana kuna Nasibu Junior na Nasibu Senior. Kwa hiyo ni mtu na babake.
E bwana, raha zote kumbe ambazo wale watoto wa Sauzi walikuwa wanapewa, Diamond pia ameamua kumpa mtoto wa Tanasha.
Okay.
Hapo tu mzali wanaumia.
Wanaumia. Mimi nakaa nawaona timu Zari kwa sababu najua wenyewe walipona jana, unajua jana kidogo pahali ilipoa, yani mpaka ile kufikia ile jioni jioni bado mambo hayajakaa sawa kabisa. Sema mbona tuoni Sima tashtiti, hatuoni Tanasha si yuko wapi?
Kulikuwa mna picha, kulikuwa mna nini? Kumbe alikuwa anaandaa vitu.
Kumbe bado, yani kuna vitu ambavyo vilikuwa bado tu muda wa kupostiwa. Kwa maana yake yale mapenzi ambayo yanaonyeshwa kina Tiffah, wakina Nila ni kipindi amekuja Bongo, basi na hapo kwa sababu japo ni mdogo lakini bado Diamond anamlazimisha afanye vitu ambavyo kama hivyo anamuonyesha Tiffah.
Kama vitu ambavyo alikuwa anaonyesha Milan.
Alikuwa anamuonyesha Nila ni kwamba fanye kinini. Unajua zile kuna mbidi na kwa
Kwa kana kenyeka nilikuwa kumbe kakubwa tu kangepelekwa swimming pool.
Huyu dogo angesema sasa hivi bado mdogo, anaweza maji yakatembea na yeye.
Anaweza maji akamzidia.
Maji akamzidia. Labda avae yale maboya yale nini, amwekee maboya humu mikononi na miguuni humu, anabaki juu juu anaelea. Inawezekana.
Lakini kila kitu ambacho yule mtoto au wale watoto wa South Africa walifanyiwa, basi hata NJ pia anafanyiwa.
Okay.
Unajua watu walikuwa wanasema oh, wale tuliona baba alikuwa na furaha, tulikuwa tunaona hapo studio, tulikuwa tunaona sijui amepelekwa Wasafi, mara sijui kwenye ubalozi wa Pepsi,
Mara Tiffah kaimba na babake ngoma staki.
mara Tiffah akaimba, mara sijui nini, unajua zile. Lakini
Kumbe tu ni swala la muda. Alafu huyu hapa, huyu alikuwa, huyu ni mdogo.
ni swala la muda.
Yaani haka penye bado kado. Yaani light kama kinga huenda kangekuwa ndo kama angekuwa ndo Dylan sasa. Yaani ana umri kama Dylan au Nilan. Huenda tungeona makubwa zaidi. Tungeona hata anafanya matukio, fanye hivi mtoto, fanye kile hiki, anafika hata studio. Oh, Monde ana mambo jamani. Tulionaga kina Tiffah alikuwa anapigishwa magitaa.
Yeah.
Diamond anapiga, anamuelekeza kupiga gitaa nini, anapiga gitaa.
Huyo naye akapelekwa kwenye kinanda.
Sasa huyu hapa kapelekwa sasa pale akachezee mixing pale na kinanda gang.
Piga tu vyovyote hata kama haijaribika.
Yaani hata kama likiharibika atanunua, pesa ipo. Show inakubali, Tigo tumewasha ipo. Likiharibika nanunua baada ya show tarehe 30 nanunua nyingine.
Kwa hiyo
Mtoto kapelekwa anapigishwa. Kwa maana yake vifaa vya muziki havizoee.
kwamba bwana babako hai ndo ofisi yangu.
Yaani ndio ofisi yangu mwanangu. Kwa hiyo piga play, gang, mtoto anapiga
Hii ndo ilifanya mamako akanielewa babako.
haraka haraka, ni ile tu kumwambia DM ile akacheki ni verified kwanza jina Diamond pale atasema kwa sababu ya hii mambo.
Ni sababu ya hili mwanangu.
Kwa mwanangu chezea.
Play. Mhm. Mhm. Cool, daddy.
Mtoto anapiga, anaambiwa play. Gang, yeah, Diamond anasikia yes. Again. Gang. Kwa Monde anafurahia.
Ni furaha ya, ni furaha.
Of course kitu kizuri.
Watu wanasema eti Diamond hajampokea mtoto kwa raha kama ambavyo alipokea kina Tiffah. Oh, umeona wapi?
Wapi? Oh, unaona mtu paka anaanza kulinganisha picha za utotoni na huyu hapa, unaona picha huyu hapa anaposti, anaonyesha kwamba anafanana na kila mtu asifa anamsifia, unafanana na mzazi mwenzio, kila mtu anaongea la kwake. Kwa hiyo lazima ana furaha mtoto wake na yuko very proud na mwanae kuja, anaona hadi burudani kama zote. Kwa hiyo waliokuwa wanasema kwamba hafana nini hafurahii ile timu Zari kama haya wanajisikia vibaya.
Mazano akianza kuona matashtiti sasa kama haya.
Kwa mfano kama jana wasema wenye akili tu tutaelewa, wenye akili tumeelewa wale timu Zari, wakaambia wenye akili tumeelewa.
Kipindi ile picha ya Diamond na wale watoto wa South wanafurahia, wanacheka kweli kweli, wanacheka kweli kweli.
Wanafurahia, wamenyosha mikono juu, alafu Diamond, picha ya Diamond na NJ wamekaa kama vile Diamond hana furaha hivi, kumbe tukaambia pale mbona walikuwa wanaangalia katuni na mtoto, huwezi kuwa unaangalia katuni.
Sasa katuni angalia mara hasa umemwekea katuni au wewe ndio utakuwe katuni?
Yaani umeongea katuni au choche chichichi. Sasa nini sasa wewe unakuwa sio fresh. Kwa pale walikuwa wame concentrate wanaangalia kitu ambacho walikuwa wanakiangalia na sio kama eti Diamond hana furaha na ujio wa nani, hawezi akosa furaha kikweli.
Kweli. Hawezi kukosa furaha.
Kwa Kwa hiyo ndio hivyo, mtoto yuko fresh na akapelekwa naye studio.
Ya, akapelekwa studio.
Kwamba kwa sababu pale Wale ambao walikuwa wanasema Tiffah alipelekwa hadi studio akawa anachezea ni akapelekwa mpaka Wasafi, ni swala la muda, alafu na umri pia tunaangalia.
Ngoma draw. Nakubali.
Tiffah tukimpa kitu fulani anajua sasa hivi, kama mama yake alivyosema kwamba yule mtoto yupo sharp na ni Tiffah, yani yuko sharp, anajua vitu vingi haraka haraka nini. Kwanza ukiangalia na umri wake miaka 5, huyu hapa ndo kwanza mwaka mmoja. Kwa hiyo huyu hapa ni kama tu kumlazimisha afanye hiki nini, unamuelekeza. Lakini mimi naamini angekuwa ni mkubwa na yeye hata miaka 4 hivi 3, kangekuwa kanafanya, kangepelekwa sehemu nyingi tofauti tofauti, kangefurahia, kangeenjoy maisha.
Kangeenjoy.
Kwa hiyo
Sema tuendelee kwa sababu tumuombe tu Mungu tuendelee kuwa hai. Tutazidi kuona Kwamba akisha kuwa sasa labda akafikia umri fulani mkubwa, tutazidi hapo sasa ndo kuona kwamba hivi ni yupi ambaye Diamond anampenda, ni yupi ambaye Diamond hamuelewi.
mambo mengi.
Kwa sababu kwanza pale ndo akili ya mtu itakuwa imeshaanza kufunguka. Kwa hiyo kama ndi toto lenye kiburi, maana yake mzazi atakuwa ameshaliona ila hili silielewi kabisa.
Simuelewi huyu.
Hili lina kiburi sana hili. Kwa hiyo tutakuwa tunaona hata mtoto ambaye anakuja kwa Diamond ni yupi ambaye atakuwa anafanywa matashtiti, ni yupi ambaye atakuwa anafanywa, lakini akiwa dogo hivi bado huwezi ukajaji mtu eti huyu Diamond anampenda sana, huyu ampendi sana. Na hapo namlinganisha mtu wa miaka bora NJ pia analiwe NJ angekuwa anafanana, analingana na Dylan.
Yeah.
Wakifikia umri angefikia umri kama huo, basi angekuwa anakuja pale kwa Diamond, alafu tunaona kama Diamond hana time naye.
Hapo nasema hapa kuna tatizo, hapa kuna kitu hapa. Kwa maana yake tunachokiambia sasa hivi ni watoto wakue.
Watoto wakue.
Tiffah afikishe miaka 15, huyu mwingine atakuwa na miaka 14, mwingine atakuwa na miaka 13, huyu mwingine atakuwa na miaka si mingapi ambayo ni
Hivi haipo picha hata ambayo Diamond amembeba Dylan pia kama ambavyo amebeba NJ?
Sijai kuona, lakini huenda zipo hata store. Ipo siku unajua unaweza mkaongeza kaanza kutumwa sasa. Yaani zikapostiwa kila kona, yani mpaka mkachanganyikiwa. Mbona alikuwa tunasema hana picha na hizi? Kuta labda zipo kwenye simu yake, zipo tu ashatunza, lakini hataki kuonyesha onyesha nini watu si mjue, si kwamba waga anapigania picha sana. Huenda kwa sababu kama unavyosema watu kwamba Mondi anamhofia mama yake.
Okay.
Kwa sababu mama ana nini, mama haelewani na Hamisa.
Okay.
Hasa na Diamond kama haelewani, mama haelewani, alafu Diamond akaonekana na zile picha, akasema, na hizi picha piga lini? Ikawa ni kesi. Kwa hiyo maana yake kama alafu na kama Tanasha alivyosema kwamba Diamond ni mtoto wa Maza, ni mtoto wa mama, anamsikiliza sana Maza nini kila kitu, kwa sababu kama vile msimamizi mkuu, na yeye inabidi muheshimu mzazi.
Nani yule nani anaitwa Ustaz Juma Namsoma. Anasema ukiambiwa utaje manager wa Diamond hapo unataja nani nani? Ni Sallam SK, Babu Tale, Mkubwa Fella, Hao tu watatu. Hao tu watatu. Mama yake. Mama yake yule inawezekana tena ndo top.
Manager mkuu. Of course Diamond ashasema hivyo, ya ashasema kwamba yani kwenye muziki wake, kwenye usimamizi wa muziki wake anahusika mpaka sometime masuala anaweza hadi ngoma kuliliza, akamwambia mama, kati ya hii hapa niachie kwa wapi?
Nasikia kweli. Mama yake pia anahusika.
Mama asema achie hii hapa.
Kwa hiyo anaweza akawa sio official lakini
Ana nafasi kubwa.
Ustaz Juma anamsoma anasema Sallam SK anaweza akasema bwana tufanye nini? Mama Diamond akasema Na ikasikilizwa.
Hiyo acheni kwanza. Huenda ndio hivyo kwa sababu Diamond of course maana yake
Ndio, mtoto wa mama ndugu yangu. Mama amempa kipaumbele kwamba mama asijisikie labda
Hana mchango wote.
Yani hawezi kunishauri kwenye muziki.
Kwenye muziki wangu. Na ndo siri, sometimes ndo siri za mafanikio.
Kweli.
Utakuwa na mtu ambaye kidogo tofauti na wale ambao unawaaminia, uwe na mtu ambaye ana control, anafanyeje, anaweza kukupangia maisha nini, maisha mengine yakaendelea sure.
Kweli. Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.